Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ligi kuu ya soka ya Tanzania bara baada ya kuweza kumalizana na mbilinge mbilinge za kombe la klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho, sasa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara iliweza kurejea kwa siku hii ya leo, ikiweza kukutanisha dabi kubwa, dabi ya Mzizima, moja kati ya game safi kabisa ambayo imeweza kupigwa katika siku hii hapa ya leo, moja kati ya game ambazo watu wengi, kama umekosa game hii basi fanya mpango uweze hata kurudia hata marudio tu ya magoli, uweze kuona namna gani ambavyo mpira umeweza kupigwa na umepigwa kweli kweli, na kuweza kushuhudia hatimaye ikaweza kupatikana sare, kukosekana mtu akuondoka na alama tatu. Bao la Prince Dube mapema, sio dakika, ni sekunde kadhaa kabisa, likiweza kufungwa, Manula kuondoka bila clean sheet. Pia goli la kujifunga ambalo Azam ameweza kujifunga kutoka kwenye kichwa ambacho kimepigwa na Kibu Dennis na kuweza kufanya Simba Sport Club kuweza kumalizana na Azam kwamba sare kwa sare. Sasa na kusogezea kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara pamoja na msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ukiweza kuvipata vyote kwa pamoja hapa hapa Winner Media. Bana, Manara na nukuu alichokisema baada ya Simba kuweza kutoa sare ya 1-1. Akasema kwamba mpira dakika 90, matokeo umeweza kuyaona, Makolo ameweza kuangusha alama mbili. Hii ni faida kwetu kama Yanga, tunakwenda kucheza mchezo na KMC, tutahakikisha tunaweza kupata ushindi ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kutetea kombe letu. Hii inadhihirisha yupi mwenye kikosi bora. Kutoa sare na Azam kwa dakika za mwishoni inadhihirisha kwamba Simba kwa sasa ni mbovu na inahitaji marekebisho makubwa sana kwenye benchi lake la ufundi. Hata wachezaji wamekuwa wakiweza kutembea wakicheza kawaida sana, ni tofauti na msimu uliopita. Inatakiwa waweze kufanya mabadiliko kama tuliyofanya sisi Yanga, unaona bana. Pia akasema kwamba huu ubingwa ni wa kwao safari hii msimu huu. Sasa tusogee kwenye msimamo. Je, Yanga atafanikiwa kutetea huo ubingwa? Sasa nafasi ya 16 Ruvu Shooting alama 17, nafasi ya 15 Polisi Tanzania nafasi akiwa nafasi ya 15 na alama 19, nafasi ya 14 Tanzania Prison alama 22, nafasi ya 13 Coastal Union alama 22, nafasi ya 12 KMC akiwa na alama 23, nafasi ya 11 Dodoma Jiji akiwa na alama 24, nafasi ya 10 Mbeya City akiwa na alama 24, nafasi ya 9 unakutana na EF akiwa na alama 27, nafasi ya 8 Mtibwa Sugar akiwa na alama 29, nafasi ya 7 Namungo akiwa na alama 29, nafasi ya 6 unakutana na Kagera Sugar akiwa na alama 29, nafasi ya 5 Geita Gold akiwa na alama 34. Nafasi ya 4 sasa sipo Singida Big Star ana michezo 23 ana alama 44. Nafasi ya 3 yupo Azam FC akiwa na alama zake 44 akiwa amecheza michezo 23. Nafasi ya pili Simba Sport Club michezo 23 alama 54. Nafasi ya kwanza Young African michezo 22 akiwa na alama zake 59. Kibindoni ameshinda michezo 19. Sasa game ya kesho itakuwa ni Yanga dhidi ya KMC, ambapo Yanga nafasi ya kwanza, KMC nafasi ya 12. Huo ndio msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara baada ya mchezo.